Bana.
Hivi kule mimi niulize swali. Kama Yanga wanadai vipi kuhusiana na zile tuzo binafsi? Wale wachezaji na wenyewe walikuwa wanapewa madai yao, au ndo na wenyewe watakuja waibuke waone sasa huu ndio muda wa sisi na kwenda kudai, au walikuwa wale wanapewa wanabakiza tu bingwa kupewa pesa yake?
Wale kwa wachezaji manyota wa mchezo na nini?
Let's say nyota wa mchezo anavyopewa pale baada ya mechi anapewa ile nini kubwa, ile bango kubwa, baada ya pale anapewa hapo hapo au
Mfano wa hundi.
Hundi,
inachukua muda gani?
Mfano.
Kwamba nao waseme
Yes, Jojo, labda unaweza
Sasa ile
Mimi sijui.
ukatusaidia. Sisi tunawasimamia wachezaji labda.
Sasa wachezaji
Sasa kama watakwambia kweli.
Eh.
Kama umepewa tunajua tu.
Kwa sababu hichi ni kitu ambacho tunaangalia.
Ila ujue niwaambie kitu. Moja kati ya kitu ambacho tunapaswa kujua ni kwamba nisikilize sasa.
Bana CEO wa Mbeya City bana hajui.
Mkule.
Hajui vipi sasa nakwambia anajua.
Zawadi.
Nisikilize basi Mkule.
Hajui bwana.
Umesikia?
Kwa majibu yake hajui bana.
Ambacho tunatakiwa kujua.
CEO amechukua nyoya.
Umesikia Mkule? Ambacho tunatakiwa kujua sisi pamoja na hata wasikilizaji ni kwamba swala la kwamba mtu akipata ubingwa au mtu akiwa mchezaji bora, zawadi yoyote ile kwenye mpira wa miguu, sio Tanzania tu, mataifa mengi sana zawadi zinaweza zikadelay. Sio kuchelewa kama ambavyo zimechelewa sisi, lakini kudelay huo uwezekano upo, kwa sababu masuala ya malipo ya kifedha haya kuwa kunakuwa kuna delay, kuna mchakato.
Ni kawaida.
Kwa hiyo kuna delay inaweza ikatokea kutokana na mfumo pengine na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo sio kama yeah, yes.
Lakini sio kwamba haijulikani.
Sio kwamba haijulikani kama ambavyo sisi haijulikani, si ndio?
Na waga hata wenzetu haizidi kusema misimu mitatu kama kwetu.
Misimu mitatu sio delay hiyo.
Umeona?
Hiyo ni kama mtu hataki kukupa.
Ndio sasa.
Hivi wewe kwa mfano mtu wewe unanidai mimi shilingi 5,000. Ikishapita miezi miwili tu kwanza, huyu jamaa hataki kunipa hela. Sasa miaka mitatu rafiki yangu.
Unaangalia na kipato, unaangalia na kipato chake. Unaangalia na kipato chake.
Kwa kama ana kipato kikubwa
Alafu ukishaona kipato, unajua kipato huyu ni kweli namdai 200,000 na kweli huyu ni mtu ambaye anaweza akawa anakunja mshahara wa 500,000, 200,000 ameshindwa kunipa kwa miezi 7.
kweli anashindwa kunipa. Haiwezekani.
Huyo hakutaka huyo.
Unajua kwenye hili Mkule hao wengine wote watakupa majibu, utaona kama wana majibu husika kwa sababu hao wamenufaika katika ile pesa ya, kwa sababu katika ile milioni 255 ilikuwa inasaidia usafiri na gharama za malazi. Kwa uwezekano walikuwa wanapata usafiri vizuri kutoka point A kwenda point B na mahala pa kufikia pa kulala na kwenda kwenye viwanja na kurudi. Ile pesa ndio ilikuwa na mgawanyo hivyo yani kwa vilabu hao.
Ndio.
Kwa uwezekano wao walinufaika kwenye maeneo hayo mawili. Ndio maana wanasema kwamba sisi tulikuwa tunafahamu. Umeona? Sasa kama ulikuwa unafahamu, ambaye mtu mwenyewe kaenda mpaka anachukua ubingwa hajui ni shilingi ngapi. Nyinyi mnafahamu hau? Hilo ni swali pia ambalo mimi najiuliza, hawa wanafahamu vipi ikiwa wameishia nusu wakati bingwa yeye kafika mpaka fainali hajui?
Ila mimi jamani.
Kule tusonge mbele.
Mimi jamani, naomba nimalizie kitu kimoja Mkule.
Malizia.
Hivi tunakubaliana kwamba michuano ya CRDB Federation Cup, michuano ya ligi kuu, kile ni kitu ambacho kina public interest, si ndio?
Ndio.
Yaani ni kitu ambacho hatakiwi mtu kujifungia na yeye akaamua kila kitu kuhusiana na hiyo. Na kama hata akiamua tunapaswa kujua kwamba ameamuaje ili sisi na sisi labda tutoe maoni yetu, si ndio?
Ndio.
Hivi kwa ambacho mpaka sasa hivi kipo kwenye hii michuano ya CRDB Federation Cup. Mimi, wewe, Jojob, Rosemary Manumbu, Spodo, sisi ni umma. Tunaweza kusema kwamba ile ni mali yetu. Hatujui kuhusiana na kila, yani na vitu vingi sana kuhusiana na hiyo michuano, hatujui. Tunaweza kusema hiyo ni mali yetu?
Unajua Steve, sisi mpira wetu tulishafeli kuanzia mwanzoni yani.
Kwa hiyo
Unaona kwa sasa ili tuanze upya ndio hapo tunasemaga sasa kama haya zifanyike reform mpya.
hatutakiwi kufeli tena sasa. Yanatakiwa yatokee kama haya.